Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza naungana na mtandao wetu, habari tulionayo ni update ya ugonjwa wa coronavirus nchini Tanzania, ambapo tunaelezwa kwamba leo kuna ongezeko la wagonjwa 87, ambapo jumla kuu wanafika wagonjwa 257, huku Dar es Salaam ikiendelea kuwa kinara wa maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus, ambapo ina taarifa inasema kwamba mkoa wa Dar es Salaam una wagonjwa 33, mkoa wa Arusha wagonjwa 4, mkoa wa Mbeya wagonjwa 3, mkoa wa Kilimanjaro wagonjwa 3, mkoa wa Pwani wagonjwa 3, mkoa wa Tanga wagonjwa 3, mkoa wa Manyara wagonjwa 2, mkoa wa Tabora mgonjwa 1, mkoa wa Dodoma wagonjwa 3, mkoa wa Arusha wagonjwa 3, mkoa wa Ruvuma wagonjwa 2, mkoa wa Morogoro wagonjwa 2, mkoa wa Lindi mgonjwa 1, mkoa wa Mara mgonjwa 1, mkoa wa Mwanza wagonjwa 3, mkoa wa Mtwara mgonjwa 1, mkoa wa Kagera mgonjwa 1 na mkoa wa Rukwa ni mgonjwa 1. Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka mpaka hivi sasa kulikuwa na mpaka jana kulikuwa na wagonjwa 170 na ongezeko hili limekuwa kwa haraka zaidi, na kuna vifo vitatu vilivyothibitishwa katika mkoa wa Dar es Salaam wa wagonjwa watatu waliothibitishwa kuwa na ugonjwa wa coronavirus, lakini wagonjwa hawa hawakuwahi kupimwa awali wala hawakufikishwa hospitali, kwa maana kwamba wagonjwa hawa wamefia manyumbani. Mtazamaji, hii ni taarifa ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu aliyoitoa leo kuhusiana na mwenendo wa ugonjwa wa coronavirus nchini Tanzania. Kama ndio kwanza unajiunga na sisi, hii ni kumbuka tu, hii ni ATV Africa. Unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali zaidi. Karibu sana.